Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko. Bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, upinzani si wadui, asema Tanzania ipo vizuri kabisa, kuwa mgeni rasmi shughuli ya Bawacha, Mbowe mshukuru kuwafutia kesi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika CCM yatoa agizo madarasa kidato cha tano. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali ya charuka hujuma mbolea mahindi, habari katika ukurasa wa 3. Wanazuoni wataja sifa za Samia. Serikali yashauriwa kukabili changamoto mikopo kichefuchefu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo limeandika wazazi wapigwa watoto wadogo shule za bweni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mama mbaroni akidaiwa kutupa mtoto, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika polisi waliokufa ajalini pwani watajwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kishindo cha maridhiano, Rais Samia akubali mwaliko wa mgeni rasmi mkutano wa Bawacha siku ya wanawake duniani, aeleza Lema alivyomwambia kurejea na hatima ya kesi zake. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti hili limeandika matukio ya watoto kujinyonga ya tisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Filamu yamfikisha mwanafunzi hadi kuandika kitabu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya ua polisi wawili, karani wa mahakama, habari katika ukurasa wa 6. Mbowe ataja masharti Dr. Slaa kurejea, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ghala la mbolea nadaiwa kukutwa na mchanga mifuko 776, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Vituo vya afya kupata vifaa tiba kufikia Juni 2023, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni juhudi za Rais Samia zaanikwa, ni kwa miaka miwili madarakani, wawekezaji sekta ya madini wafunguka, RC asema wanakuja bila hofu, anika yaliyochimbwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika askofu atamani ruzuku kwa vyombo vya habari. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CDF mstaafu Mobeo atuliza wana Isela. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NEMC kuanzisha kanda 4, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni TARURA yamtimua mkandarasi kwa ucheleweshaji wa miradi, habari katika ukurasa wa 3. Manispaa ya Singida yasitisha shughuli za uvuvi katika maziwa yake, habari katika ukurasa wa 7. Gavana na watu wengine watano wauawa kwa risasi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka miwili madarakani, Rais Samia na mafanikio ya ujenzi wa serikali kidijiti, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, wapinzani wananipa changamoto nitimize majukumu. Mbowe asema Rais Samia atashiriki mkutano wa Chadema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mifuko ya mchanga ya kutwa ghala la mbolea ya ruzuku, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika akodi wauaji kumua baba yake mzazi, habari ni katika ukurasa wa 8. Dola za adimika Kenya, Tanzania ya wakimbilia wafanyabiashara, Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo kwenye ukurasa wake mbele limeandika Yanga yaiandalia Bamako dozi nene, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Samia wataka Watanzania kufanya kazi, asema nchi inaendelea vizuri, mawaziri wafafanua utatuzi wa changamoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Kaduara awahimiza wajasiriamali wanawake kuongeza bidii, habari katika ukurasa wa pili. UWT yabaini ushiriki hafifu madawati ya jinsia walalamikaji, habari katika ukurasa wa 3. Mkutano wa bunge la umma la China wafunguliwa, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame pia gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lema iponza Chadema, kejeli na dharau zake kwa madereva bodaboda wana vikoba zaibua mjadala hasi kwa chama chao nchi nzima. Wanawake wanaoendesha maisha na miradi yao kutegemea vikoba wataka Chadema ijitenganishe na kauli ya Lema ama waamini kama ni msimamo wa chama dhidi yao. Vijana waendesha bodaboda watambuliwa rasmi kama maafisa usafirishaji, watumia pikipiki zao kumsindikiza Rais Dr. Samia kutoka Arusha hadi Usa River. Wataalamu wa masuala ya saikolojia wasema pengine kuna kitu hakipo sawa kichwani kwake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Mbowe atangaza Rais Dr. Samia mgeni rasmi kongamano la Bawacha. Habari katika ukurasa wa 4. GGML yaahidi kuendelea kushirikiana na serikali. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika takwimu za ibeba Simba kwa Vipers kesho Jumanne kwa Mkapa ni saa 1 kamili usiku, Simba versus Vipers. Brazil hawakomalia Baleke Piri, mabeki wakoleza mzuka kambini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kocha Chelsea amfuata Musonda, kafanya kikao na Nabi da Yanga yafunguka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Huyu ndiye Amru. Undani wa taarifa hili katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 17. Nabi asema ni bonge la kocha. Messi Mbappe rekodi kama zote, habari katika ukurasa wa 18. Kiberenge Gipco Alashavu mgodini, habari katika ukurasa wa 7. Waitara Sayore wafanye mambo, ligi ya ndinga za kisasa yanoga bara, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. EPL Brentford versus Fulham ni saa 5 kamili usiku Brentford, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Champion yenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Mgunda apewa show ya Vipers, Brazil Simba kaa pembeni, sasa boli litatembea. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Simba versus Vipers, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Kisa Bournemouth, Arteta awapatano nyota Arsenal, Simba pumzi ya moto inawahusu Vipers. Bamako watu wa Bongo na jina la Mayele, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Yanga Bamako anakufa hivi, Nabi andaa mbinu za kivita kumaliza kazi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkali wa mabao ya kideo Simba apewa Vipers, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti za Sport mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Yanga Simba kazi inaendelea CAF. Robertinho aipigia hesabu Vipers. Nabi asema kwa Mkapa kama kawa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Spurs yaweka bei ya Ken, habari katika ukurasa wa 24. ZFF yashauriwa kuweka mkakati kuinua soka, habari katika ukurasa wa pili. Mbappe avunja rekodi PSG, habari katika ukurasa wa 24. Al Ahly yaonja ushindi mabingwa Afrika, habari katika ukurasa wa 24. KMKM yajisogeza ubingwa ligi kuu Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia za Sport limeandika Rage amfunda Feitoto, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti za Sport. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.